Karibu tena kwenye darasa hili la leo, na leo tutaenda kuona kuhusiana na jinsi ya kuedit shorts ama video fupi fupi, ambazo video hizi zimekuwa zinapendwa na watu wengi, lakini pia watu wengi wamekuwa wananiulizia jinsi ya ninavyo edit hizi video. Nikaona basi ni vema niweke kipindi cha ujumla ambao kwa wote ambao wanafuatilia basi wataona na watajifunza tokea hapo. Kwa mfano hivi unavyoweza kuziona hizi ambazo zinakuwa na background ya picha ya mtu na mtu anaongea, lakini pia maneno yanajiandika kwa namna hiyo. Sasa naomba ufuatilie kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza kwa ukaribu zaidi. Kwa kawaida ninapo edit hizi video mimi napenda kutumia application mbili. Application ya kwanza ya InShot pamoja na mwishoni namalizia na CapCut. Sasa tuende kwenye InShot ambapo nitafungua application yangu ya InShot, nitai add video, nitafungua new project hapo, alafu nitaiweka ile video ambayo nimekusudia ni edit. Na video zangu napenda ziwe fupi fupi na zikiwa zina ujumbe kamili ambao utaeleweka, ili zisinisumbue kwenye kuedit, zisiwe ndefu zikawa zinanipa kazi kwenye kuedit edit, kwa hiyo zinakuwa ni fupi tu. Kwa hiyo nitakuwa nimeweka video yangu kama hiyo hapo. Kwanza natoa hiyo watermark ya hiyo lebo ya InShot. Kwa hiyo video yangu ni kama hivi ambavyo unaweza ukawa unaiona, mtu wa Mungu hapa anaongea.
Challenge yoyote ikipata mtu mwenye matumizi mazuri ya akili mwilini.
Sasa ninachokifanya ninataka kuweka kipimo ama ile ratio ya InShot, kwa sababu ratio ya shorts ambazo zinakuwa na video ndefu haziwi hizi kama za YouTube ya kawaida.
Challenge yoyote mazuri ya akili mwake. Fursa.
Sasa nitatumia hiyo ratio ya 9:16. Kwa hiyo ukishabinya hapo kwenye ratio ya 9:16, video yako itakuwa ni ndefu hivi, haitakuwa ile ya kawaida. Kwa baada ya hapo nitaenda sehemu ya hapo kwenye kupip, hapo kwenye hiyo wameandika pip, nitabinya, alafu hapo juu pana video pana photo. Nitaenda ku add photo background, nitaweka background nyeupe. Lengo ya kuweka background ni izibe hiyo video, abakie mtu anaongea lakini haonekani. Sasa nikishaijaza hiyo background nyeupe kwa namfunika mtu hataonekana, lakini itabakia video tu, mtu anaongea pasipo yeye kuonekana.
Challenge yoyote ikipata matumizi mazuri ya akili mwilini.
Manake hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa ya awali ya hizi editing za kuongea maneno.
Challenge yoyote mwenye matumizi mazuri ya akili
Baada ya hapo video yangu kama hivyo, mtu anakuwa anaongea lakini haonekani. Baada ya hapo ninaenda ku-export. Nikisha i-export video yangu itakuwa tayari imeshaingia kwenye simu. Baada ya hapo ndo ninaenda kwenye application ya CapCut ili nianze kuandika yale maneno na kuweka picture. Kwa hiyo sasa kama unavyoweza kuona hapo, naenda moja kwa moja kwenye application yangu ya CapCut. Ninaifungua application yangu ya CapCut, itatokea kama hivyo. Nita add new project. Nikifungua project yangu hapo ni hii hapo ya kwanza, kama unavyoweza kuona ni video ambayo ina background nyeupe tu, mtu anaongea na haina picha, haina mtu yote ambaye anaonekana hapo akiongea.
Challenge yoyote ikipata mtu mwenye matumizi mazuri ya akili mwake. Challenge.
Sasa baada ya kufanya hivyo, kitu cha kwanza kabisa napenda kuweka picha ya muhusika ambaye anaongea. Kwa hiyo hapo chini nitaenda sehemu mpaka alipoandika overlay hapo. Overlay nitaenda kuadd picha. Kwa hiyo nitaenda kuweka picha ya muhusika ambaye ameongea hayo maneno. Kwa hiyo nitachagua picha yake ambayo hiyo picha tayari nimeshaikata vizuri. Ninaiadd kwenye hiyo video yake. Nikisha ihadi nitaikuza vizuri iweze kujaa vizuri hiyo picha ya muhusika. Na picha yenyewe nimeiweka kulingana na ujumbe, yani angalau vitu viwe vinaendana endana na kinachoongelewa. Pia inakuwa inaleta maana kuliko picha na kinachoongelewa ni vitu viwili tofauti, pia inakuwa haileti maana kamili. Kwa hiyo pia naitoa hiyo watermark yao. Kwa hiyo mwisho wa siku video inakuwa kama hivyo, mhusika anaongea lakini ipo picha ambayo ina akisi angalau kile kitu ambacho mtu wa Mungu anakuwa anakiongea.
Kwa hiyo hiyo ndo video yetu fupi. Kinachofuata hapo ni kwanza uandishi wa maneno, kulinganisha maneno, kuandika maneno na kuyalinganisha na anachokiongea. Yawe anajiandika na lakini yanafanana na anachokiongea. Kwa hapo chini kabisa kuna sehemu ya text. Ukibinya text message itakuleta mpaka sehemu ya kuandika jumbe. Kwa hiyo eneo la kwanza kuna add text. Add text. Kwa hiyo ninachofanya, nasikiliza anachokiongea na kuja kuandika, alafu nalinganisha mpaka maneno yanapoishia hivyo. Sasa kama hapo unavyoona nasema challenge yoyote, maana changamoto yoyote, kipande cha kwanza. Nikishaandika hiyo kwenye hapa kuna font, kuna style, kuna effect, animation. Kwenye hapo hayo jinsi ya kuandika, kuna pia zana ambazo unaweza kuzitumia. Kwa hiyo napenda kutumia kwenye hapo kwenye style. Ukienda kwenye style napenda kutumia haya maandishi meusi, lakini pia kwenye font ama muonekano wa maneno yako napenda kuitumia hiyo concise, sijui ni nini hiyo. Hiyo ipo chini tu hapo kidogo. Kwa hiyo changamoto yoyote ikimpata mtu, ikimpata. Kwa hiyo nimeshaandika, nimechagua aina ya font ninayoitaka, na yachukua yale maneno sasa, ninaanza kuyalinganisha, ameanzia kuongea wapi, ameishia kuongea wapi. Kwa hiyo hii text kama unavyoweza kuiona pale chini naiweka sehemu husika. Kwa hiyo nitalinganisha ilipoanzia na text yangu itaanzia hapo hapo, au message yangu itaanzia hapo hapo, na ilipoishia message yangu nitaikata iishie hapo hapo. Kwa hiyo nafanya hilo zoezi, naandika, na ndio maana nikasema video ziwe fupi fupi, kwa sababu itakupunguzia tena usumbufu wa kuandika. Kwa hiyo pia kama hivyo unavyoweza ukawa unaona imetokea kwa hapo juu, na kama hauoni vizuri, rotate simu yako, geuza simu yako ili iweze kujaa angalau, kwa sababu nimerekodia tu kupitia njia ya smartphone yangu ama simu yangu, na ndio maana haina ukubwa kamili kivyo kama ningeweza kurekodia kwenye kompyuta. Sasa kama unavyoweza ukaona hapo, pia unaendelea kuandika message yote, changamoto yote, unaandika message yote. Na hapo chini kuna dhana mbalimbali, kuna aina za uandishi kama nilivyokwisha kukuambia. Kuna kwenye hapo animation kuna aina ya yale maneno yanapotokea, maneno yao yanajiandika kwa style gani, kama kwenye hizo video zangu ambavyo unaweza ukaona maneno yanakuwa yana mfumo kujiandika. Kwa hiyo utachagua ambayo unapenda. Kwa hiyo ukisha iseti hivyo automatic ukibinya maneno yanaongea, hiyo message yenyewe kuna namna ya uandishi ambao unatokea na imelingana na anachokiongea mwandishi. Yaani hakuna utofauti wa anapoanza kuongea na message inapoanzia na inapoishia ujumbe na maneno ya mwandishi. Ikiwa panatofautiana basi na ifix hivyo. Kwa hiyo unaifanya kazi hiyo kwa ujumbe wote mpaka mwishoni. Sasa inaweza ikawa kidogo changamoto kwa mtu ambaye ndo anajifunza kisasa, lakini kwa kama mimi ambaye sasa hizi nimeshazoea, ni kitendo tu cha dakika 5 mpaka 10 kwa video fupi fupi ambazo hazihitaji mambo mengi nakuwa naifanya. Lakini kama itakuwa na mambo mengi inaweza ikafika hata dakika 15, itategemea na ugumu wenyewe ama nimekusudia niweke kitu gani. Kwa hiyo hivi vitu ni ubunifu. Hapa najaribu kukupa mwanga, lakini wewe mwenyewe uwe na namna nyingine pia ya kuingia, kujaribu hiki, kujaribu hiki, kujaribu hiki na kufuatilia video zangu tofauti tofauti ili uanze kuona hiki kitu ambacho ninakifanya kwa upana wake, lakini pia kwa ubora wake zaidi. Kwa hiyo naendelea kuandika text hiyo message nikiwa ninalinganisha, ikimpata mtu yoyote mwenye akili ninaiandika na ilinganisha. Kwa hiyo utakuta message inaendana na kitu ambacho kinaongelewa, na baada ya hapo, kwa kuwa hii message yenyewe aliyoiongea yameshajirudia, kwa hiyo mimi nitakuwa tu ninaicopy hii text, nitaicopy text mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa uchache wake nimejaribu kwenda haraka, kwenda haraka ili uweze kupata idea ya nini nakifanya, ili pia uweze kujaribu nawe Na kama patakuwa pana sehemu yoyote imekimbiza sana hapajaeleweka, basi komenti chini hapo kwenye eneo ambalo unaliona haujalielewa vizuri, na nione uwezekano wa kukusanya maoni ya vipengele mbalimbali ambavyo aidha vinaweza vikawa havijaeleweka, ili kusudi kwamba ni vifafanue kwa namna nyingine ambayo inaweza ikawa inaonekana vizuri ama itakuwa ni nyepesi kwa yoyote ambaye atakuwa anaisikia, anaweza akaelewa na akafanya vizuri zaidi ya hivi ninavyofanya ama kwa kipimo hiki. Sasa naendelea tu kuiandika hizo teksti, naziandika hizo teksti, nazilinganisha. Unaweza ukawa unaangalia kwa video pia unaenda kujaribu kwenye nani yako, kwenye simu yako hapo. Kwa hiyo unaandika mazuri ya akili kwake ni fursa. Kwa hiyo unaandika hivyo, unalinganisha, unaandika meseji yako vizuri, na iwe tu fupi, yasiwe maneno marefu kiasi kwamba hata hayaleti muonekano mzuri hapa yanapojiandika. Andika tu kipande kidogo kama hivi unavyoona, kipande tu kidogo ambavyo hata mtu akiona kina namna ambavyo kinakuwa kinavutia. Sasa unaandika kwa ubora tu fulani hivi ambao pia unakuwa hata mtu unampa hamasa ama hamu ya kuendelea kusikiliza. Sasa hapa unaendelea kuandika hiyo text message yako kwenye front, kama ndivyo kuelekeza, umechagua front ambayo umeipenda, unaandika maneno yako. Ukishaandika maneno yako, unaenda kwenye kipengele cha nne ambacho ameandika animation. Animation unachagua aina zile za uandishi wa maneno, yani maneno yawe yanapotokea yanajiandika kwa staili gani. Kwa hiyo unachagua animation yako, ukishachagua unaenda kuilinganisha hiyo ujumbe wako na maneno ya mtu ambaye anayeongea, na mwishowe unakipata kitu kama hiki, mtu anayeongea maneno yake vizuri na ujumbe unakuwa unaendana na kinachoongelewa. Na baada ya hapo kisha jiridhisha hakuna makosa makosa yoyote, kinachofuata una export video yako inakuwa tayari. Nimeongea kwa uchache wake kulingana, pia kuna ufundi mwingi ambao unaweza kufanya. Sasa kwa ngazi ya kwanza ambayo kwa yoyote ukishafikia hapa, hata vingine havitakuchanganya sana, havitakuwa na mambo mengi sana, basi uanzie hapa kujifunza. Endelea tu kuifuatilia hii video mpaka mwisho na utazidi kuielewa zaidi.
Yoyote ikimpata mtu, challenge yoyote ikimpata mtu, challenge yoyote ikimpata mtu mwenye challenge yoyote ikimpata mtu, challenge yoyote ikimpata mtu, challenge yoyote, challenge yoyote, challenge yoyote ikimpata mtu, challenge yoyote ikimpata mtu mwenye matumizi mazuri ya akili kwake ni fursa. Challenge yoyote ikimpata mtu mwenye matumizi mazuri ya akili kwake ni fursa.